Pengine kwao inaweza kuwa ni mtaji kwa Simba kujihakikishia kwamba wanapata matokeo mapema ili waweke reserve kwa ajili ya huko baadaye mashindano yakisha kuwa mengi zaidi kwao, wanajua wanaweza kuanzia wapi.
Kabisa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua Simba ni pamoja na haya mashindano ya kombe la FA. Misimu mitatu mfululizo Simba hajafanikiwa kuchukua kombe la FA. Misimu mitatu mfululizo yote Yanga amechukua kombe, kamfunga Coastal Union, kamfunga Azam mara mbili. Simba Sports Club kacheza nusu fainali, katolewa na Young Africans, kacheza nusu fainali nyingine, katolewa na Azam FC, kacheza mashindano haya kwenye misimu mitatu pasina kuchukua kombe, haiwezekani ikawa ni rahisi kwao. Kwa hiyo lazima wanajua hata wao Simba kuweka malengo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, inawezekana ikawa ngumu kuchukua kombe lile kuliko kuchukua kombe la shirikisho la hapa nyumbani. Kombe la FA hapa nyumbani, Simba anaweza kukutana na timu nyingi ambazo hazina ubora ukilinganisha na timu ambazo atakutana nazo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo lazima kwenye msimu klabu kama Simba ijipangie malengo na vipaumbele. Kilengo namba moja ni kutoa ubingwa wa ligi. Kwa hiyo hata vipaumbele vya timu vitawekwa kulingana na namna gani tunaweza kuchukua kombe la ligi kuu. Baada ya hapo wanaenda lengo la pili, kushinda kombe la FA.